Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wananchi wa shehia ya Mwera Misufini wamesema wanafurahishwa na hatua ya mbunge wa jimbo la Mwera kuwatatulia changamoto ya kukosekana kwa umeme kwenye baadhi ya vijiji vya shehia hiyo. Wakizungumza mara baada ya kutandazwa huduma hiyo, wamesema walikuwa na changamoto kubwa ya kukosa huduma hiyo, hali iliyowafanya kufuata baadhi ya huduma muhimu sehemu za mbali, ikiwemo upatikanaji wa taarifa kwa njia ya runinga, kuchaji simu pamoja na kukosa kufanya baadhi ya biashara zinazotegemea huduma hiyo.
Mpaka sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru na mbunge wetu kwa jitihada zake ambazo kuna tatizo kubwa lilikuwa la muda mrefu ambalo lilikuwa limetukabili, lakini alhamdulillah hili leo limetatuka. Kwa kweli tumeshukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Zahoro kwa jitihada yake ambayo alikuwa kaifanya mpaka sasa hivi kututatulia hili tatizo kubwa, na mengine ambayo alikuwa kayafanya na mengine azidi kuyafanya. Kwa hiyo tunamtakia shukurani njema huyu mtu. Pia changamoto ambazo tulikuwa tumetukabili pamoja na maji, umeme, lakini sasa hivi alhamdulillah maji tunayo, sihaba tunashukuru. Umeme ule pale sihaba alhamdulillah ushafika. Sasa hivi tunaangalia barabara. Nayo Mwenyezi Mungu akijalia inshallah, naona imesita kwa mvua tu, labda Mwenyezi Mungu akijalia mvua zikitulia, nayo naona kama Mungu atajalia itatatuka. Changamoto ambazo kabla huduma umeme haijaja, kwa kweli tulikuwa tunapata shida, maana umeme tunakuwa tunafuata masafa marefu. Maso hivi mambo ya simu nini chaji nini mambo tunafuata paka twende Chunga ndo kwenye umeme. Kwa hiyo huku kwetu umeme ulikuwa kilio kikubwa sana, umeme hakuna. Lakini sasa hivi alhamdulillah toka umeme mkubwa uliopita na huu mdogo sasa hivi ndio mheshimiwa ndo kisha tutanulia matawi, alhamdulillah tunashukuru kwa hilo. Ndio mbinu ya umeme ambayo ilikuwa imeletwa, tutajitahidi kuitunza ili kwamba tuzitunze zile nguzo ambazo zisipate athari yoyote. Kwa hiyo tutajitahidi kuiwekea huduma nzuri ambayo ile miundombinu ipate kudumu ili kuendelesha utandawazi zaidi. Akitokea mtu mwenye mchanga kwenye miundombinu ile, tutamshikilia na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria.
Changamoto nyingi tunapitia kwa kukosa huduma za umeme. Kwa mfano, yani tunakuwa hatuna chaji mpaka uende ukapeleke huko. Mambo mengi tunakosa kujua mambo mengi ya media, yani hayo. Mfano radio nini, ndio kama hivyo. Unapokuwa una umeme kiufupi mambo mengi yanakuwa ni easy kuliko kutokuwa huna umeme. Mimi kama mwanamke najipanga kwa huu umeme huu ambao umetufikia. Yani nina plani nyingi za kufanya, kwa mfano kama biashara, juisi, naweza kutengeneza juisi, nikajisaidia kimaisha mimi mwenyewe. Kwa sababu umeme ni changamoto, hauwezi kufanya kama hiyo juisi nini kama hauna umeme. Lakini umeme umefika, alhamdulillah, tunaamini kufika kwa umeme huu na sisi wanawake tutanufaika kujisaidia kimaisha. Sababu ni mbunge ambaye anatekeleza ahadi zake kwa vitendo na sio kwa maneno. Tunapomfika na changamoto yoyote ile, basi yupo pamoja na sisi na yupo tayari kutusaidia. Kwanza tulimfikishia swala la maji, tunashukuru alhamdulillah mpaka sasa hivi maji yapo. Kwa kweli tunamshukuru. Na pia leo hii ametutekelezea ahadi yake ambayo ametuwekea ya umeme. Ilikuwa ni changamoto ya muda mrefu ambayo inatusumbua, lakini tunashukuru leo hii umeme umefika hapo, alhamdulillah. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu amlipe kila la heri.
Changamoto kwanza ilikuwa ni maji, ilikuwa hatupati kiwasaa kabisa yale maji, kwa sababu umeme ndio ilikuwa hatuna. Kwa mfano kama hivyo maji tu tuseme. Lakini hayo maji alhamdulillah rabbil alamin, kama nilivyotanguliza kusema kwamba alikuja akatuta nani pale kutuwekea tanki ile pale, unaona. Kwa hiyo kifupi ndio hivyo niseme. Baada ya kutujia hii faraja ya umeme, tutaweza kujiendeleza na huduma tofauti tofauti. Kwa mfano kutengeneza juisi tukapata kuuza, tukajikidhi mahitaji yetu, kutengeneza mabarafu, kuweza kuweka samaki wetu vizuri ili wasiharibike na and so on.
Tunashukuru Mheshimiwa Mbunge Zahoro ametutatulia tatizo letu kubwa sana Ilikuwa ni kilio kikubwa kutokana na mazingira huku kwetu tunakoishi, kulikuwa hakuna maendeleo. Sasa tunamshukuru Mungu ametuwezesha vizuri, tuna miundombinu nyingi, faida nyingi tumepata kupitia kwake yeye mheshimiwa. Tumepata leo tatizo kubwa sana lilikuwa linasumbua sana. Kiukweli leo limetatuka, tumefanikishwa kuwekewa miundombinu za maendeleo, umeme tayari, kila kitu. Kwa hiyo tunamshukuru mheshimiwa, aendelee kututatulia matatizo yetu madogo madogo, matatizo mengi hayaishi. Kwa hiyo kwa hapa alipofikia tunashukuru sana, tumeona mambo makubwa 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 sana. Kwa hiyo tunashukuru sana, tena tunampa hongera sana, ajitahidi ajitahidi, na tunamshukuru na Mungu ampe umri mrefu na mafanikio, azidi kutupa mafanikio makubwa, amuondoshee matatizo ya dunia, fitna, kila kitu. Tunashukuru kwa hilo.
Mimi napenda kumwambia mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Mwera, Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji, asichoke kutusaidia au kufanya yale ambayo anastahili katika jimbo lake. Vile vile la pili, mimi ninavyomjua Mheshimiwa Zahoro, nimemjua muda mfupi tu, lakini alhamdulillah Mheshimiwa Zahoro ni msikivu mno. Yeye anachoambiwa basi anatekeleza wala hapingi, isipokuwa tunatakiwa tuwe na subra binadamu, tustahamili. Lakini kwa mambo ya kutekeleza Mheshimiwa Zahoro alhamdulillah anatekeleza na anakubali ushauri na anasikiliza vilio vya watu wa jimbo la Mwera, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo tunamuomba Mheshimiwa Zahoro asichoke, wala asione kwamba labda hili jimbo nimefika mimi kwangu imekuwa ni mtihani. Hapana. Sisi tuko pamoja na yeye, hili jimbo ni lake yeye mwenyewe, na inshallah tukijaliwa kwa uwezo wake Allah 2025 Mheshimiwa Zahoro atarudi tena madarakani, kwa sababu anachokifanya Mheshimiwa Zahoro watu wanakipenda na watu wanakipokea na watu wanakiona. Unamopita usiku mchana watu wanasema tunashukuru Mheshimiwa Zahoro kuja kwenye jimbo la Mwera. Kipindi chote alikuweko wapi hicho?
Akizungumza kwa niaba ya mbunge wa jimbo hilo, katibu wa mbunge Silima Mohamed Mtumwa ameushukuru uongozi wa shirika la umeme Zanzibar ZECO kwa kutimiza ahadi waliomwahidi mbunge huyo ya kuwafikishia wananchi wa shehia hiyo huduma ya umeme. Hata hivyo, amewaomba wananchi hao kuwa na matumizi sahihi ya huduma ya umeme sambamba na kuitunza miundombinu hiyo ili iweze kudumu zaidi, huku akimuomba mbunge wa jimbo hilo kuzidi kuwatatulia wananchi wa jimbo la Mwera changamoto zinazowakabili.
Kwa niaba ya mwenzangu ambaye ni mbunge wa jimbo la Mwera, nataka nichukue fursa hii adhimu kuishukuru ZECO kwanza, kwa sababu naishukuru ZECO kwa sababu tuko nayo sambamba, na ni watu ambao mara nyingi sisi ukitufanyia kitu kinachotupendeza tutakusifu kwa kile ambacho ulichotufanyia, na wala hatuoni tabu sisi kukusema kwa kile unachotufanyia, hatuoni shida, kwa sababu ndio utaratibu ulivyo. Ukifanya zuri mtu msifu kwa zuri lake, na ukifanya baya mtu msifu kwa baya au mseme kwa baya lake. Kwa hiyo kwenye hili kwa kweli mimi ninawashukuru sana ndugu zetu hawa wenzetu ambao kwanza ninakumbuka walituahidi kwa maana ya kusema kwamba watakuwa pamoja na sisi viongozi, lakini pia watakuwa bega kwa bega na mheshimiwa mbunge ili kuhakikisha kwamba kero zake au changamoto au matatizo yake yote ndani ya jimbo la Mwera wanayatekeleza. Kwa hiyo kwenye hili tunaona wanafanya kwa vitendo. Lakini pia nimshukuru sana mheshimiwa mbunge na nimpongeze kwa sababu moja ambalo analolifanya akiahidi anatekeleza. Hili ni jambo ambalo mimi kama katibu linanifarajisha sana ndani ya nafsi yangu, kwa sababu laitani kama ingalikuwa hatekelezi ingalikuwa kuna kidogo kwa kijizito fulani kinatokezea. Lakini mambo mengine hayo mimi naacha pembeni. Nazungumzia faraja ambazo tunazozifanya. Kwa hiyo mambo ambayo yanafanyika katika jimbo la Mwera haijawahi kutokea. Mimi nataka niseme kwa sababu mimi nipo muda mrefu zaidi ya miaka 15 niko pale. Kwa hiyo naelewa, lakini pia naona, nafahamu. Lakini kuja kwa Mheshimiwa Zahoro kwa kweli kazi zinafanyika na kazi zinasonga mbele. Kwa hiyo mimi nimuombe mwenzangu, kwa sababu tumeomba miaka 5, afanye miaka 5 bila kurudi nyuma, aendelee kuchapa kazi kwa sababu lengo ni kuwahudumia watu. Hakupigiwa kura kwa sababu ya kufanyaje, ya kwenda kukaa tu pale akazungumka, awahudumie watu. Na kwenye hili kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu anajitahidi kadiri ya uwezo wake Mwenyezi Mungu alomjalia.
Iwe cha mfuko, iwe cha kwake, lakini alimradi anafanya. Na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anachapa kazi. Na sisi tunataka tumwambie Mheshimiwa Rais kwamba aendelee kuchapa kazi, na sisi kama watu wa chini yake tuko pamoja naye, na tutahakikisha kwamba bega kwa bega hatutomuangusha. Anapokanyaga ndio tunapokanyaga, ili kuhakikisha kwamba kinaeleweka kile ambacho tunachokihitaji, na maendeleo kwa ajili ya Wazanzibar yetu na Tanzania kwa ujumla yanafanya nini? Yanapatikana. Yeye apige taifa, lakini si katika vijiji vyetu au majimbo yetu ambayo tulioteuliwa tayari yanafanyaje? Maendeleo yanapatikana kwa vitendo, sio kwa maneno. Kwa sababu unajua mara nyingi watu wanapenda kuongea tu, lakini kuongea sio kazi. Kikubwa ni utekelezaji, ndio kikubwa, utekelezaji. Mwongeaji unaweza kuongea sana, lakini kwa utekelezaji ni mdogo. Na kesho nadhani tunaenda Masingeni, akipenda Mungu, kwa sababu jumla nguzo ni 10 kwa upande wa Misufini pamoja na Kianga cha Masingeni pale 10, lakini tuna sehemu huko wanaita Mvivu Hendi. Kwa hiyo Mvivu Hendi peke yake tuna nguzo 10 pamoja na kisima, kadhalika na vifaa vyake, kwa maana mnara, tenki na mambo ya miundombinu, mipira. Kwa hiyo tunahakikisha tukijaliwa na Mwenyezi Mungu, hatua by hatua tunahakikisha vyote tulivyoviahidi tutavitekeleza kwa vitendo. Kilio hichi kilikuwa cha muda mrefu kuhusiana na umeme, muda mrefu sana, lakini badala ya kuja kufungua mradi wa maji pale tulikabidhiwa swala hili la umeme, bwana tunahitaji huko nguzo na nini. Basi mheshimiwa mbunge akasema sawa, hilo nalichukua, inshallah nitalifanyia kazi. Na kweli limefanyiwa kazi kwa vitendo. Leo hii tumeona kwamba nguzo zimefika, na si nguzo tu, maana kuna nguzo kwamba imechomekwa alafu unasubiri kuja kutandikwa nini waya. Mwenyezi Mungu ameleta heri zake, nguzo imesimamishwa, lakini waya umetandikwa leo leo. Na ndio maana nikasema ZECO mimi ninawashukuru sana na nawapongeza kweli kweli, na nataka niseme Mungu atawalinda hapa na huko tunakokwenda inshallah ZECO, kwa sababu kwa namna ambavyo wanavyofanya kazi kwa weledi mkubwa sana na kwa kutambua kwamba huko kuna watu. Lakini pia wananchi, mimi niwaeleze kwamba umeme ushafika. Bila umeme mambo yote huwa hayaendi, hayawi. Kwa hiyo sasa hivi nina imani kwamba miundombinu hii ambayo iliyofika, nina imani mwenye kufanya juisi sasa atafanya, nina imani mwenye kusindika barafu atasindika, nina imani mwenye kutaka kuuza samaki atauza, kwa sababu samaki wake sasa atakuwa ana uhakika kwa uwezo Mungu hatoharibika, ikiwa hii huduma ya umeme tayari imeshafika hapa. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba matumizi ya umeme ndio ambayo changamoto ilikuwa kubwa sana, lakini leo changamoto hii tumeiondoa kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ombi langu kwao ni kwamba wamtakie kheri kwanza mbunge wao, kwa sababu yeye ndo alofanikisha hili kwa rehema za nani? Mwenyezi Mungu ndo alofanikisha hili ili waweze nao kujinafasi, lakini pia wasichoke, kwa sababu yule ndio kiongozi wao au ndio kiongozi wetu. Tukiwa na matatizo yetu hatuna pa kwenda. Wanasema kwenye nyumba kuna baba na mama. Kwa hiyo ukikwama wewe kwa vyote matatizo yako uelekee kwa mama yako au kwa baba yako. Kwa hiyo wale ndo viongozi wetu. Tunapokuwa na tatizo letu tulipeleke ili liweze kufanyiwa kazi. Sometime wasione limefika wiki pengine hajatekeleza, bana mbona hili? Hapana, mambo ni mengi, lakini hatua by hatua sisi tunatekeleza kwa vitendo. Kipindi tulichonacho ni cha mvua. Hilo jambo la kwanza. Hichi kipindi tulichonacho ni cha mvua. Ardhi hii tumeiona, ardhi ni ya mchanga, sio dongo, sio mawe. Kwamba ukiweka nguzo ukakuta ishajisindika. Hapana. Hii ukichimba manake unaifanyaje? Unaifukua. Ukiifukua manake unaiangusha. Ili isiwe tena changamoto kila siku mbunge au katibu, bana ile nguzo imeanguka. Kumbe vile wakati wakaguzi wanakuja wanakuta kuna mtu ameenda kuchimbua miundombinu pale. Kaenda kuchimba karibu na nguzo, nguzo imeinama, tayari changamoto nyingine inakuwa inajitokeza. Kwa hiyo ili tuendelee na huduma yetu vizuri, tujitahidi sana. Walinzi ni sisi wenyewe tunaotakiwa tulinde. Hatuwezi kutokea mtu mjini akaja akatulindia hapa sisi nguzo. Na kama ni uharibifu ni wa kwetu wenyewe tuliopo hapa ndo tutaharibu hiyo miundo mbinu. Kwa hiyo ombi langu tutunze miundo mbinu hii ili tuendelee kuwa nayo kwa muda mrefu. Tukimuona mtu yoyote ambaye Anachimba au anajaribu karibia kwenye nguzo kwa ajili ya kutaka kuharibu miundombinu, basi mtu lazima tumchukulie hatua, kwa sababu tayari yeye atakuwa anataka miundombinu iondoke badala ya kuwepo, yeye anataka iondoke. Kwa hiyo hatuko tayari kwenye hilo, lazima tushirikiane, tuwe pamoja, tulinde miundombinu ili kile tulichokitaka tuweze kufanikisha kwa pamoja inshallah.
Ikumbukwe katikati ya mwezi uliopita mbunge wa jimbo la Mwera Zahoro Mohamed Haji alifanya ziara katika shehia hiyo na kukumbana na changamoto hiyo pamoja na kuahidi kuitatua ndani ya muda mfupi. Ahmed Abdallah, Zenj Online TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.